Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, Jumapili siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu na siku ya pili katika masomo ya unyumba, leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021, tunaongoza na kichwa Baba ni baraka ya Mungu katika familia. Ona baba alivyofanyika baraka. Karibu ibadani.
Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nichukue nafasi kuwakaribisheni nyote katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu, na tuianze tukiliitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 107 mstari wa 11 hadi ule wa 20. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Wapumbavu kwa sababu ya ufisadi wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Wamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Amen. Na tumsifu Mungu na wimbo namba 213. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, Jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo sasa, kwa unyenyekevu, wapendwa, tuifungue mioyo yetu ili tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu mwenye nguvu yote, Baba wa rehema, ni mimi niliye maskini na mdhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekasirisha maono yako, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa neema yako unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishinde maovu duniani. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu, Mfalme, nitakutukuza.
Inasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Tuombe. Mfalme wa milele na Bwana wa mabwana, uliyetuita katika Injili ili sisi tuwe watu wako wenye kurithi ahadi zako, twakusihi utujalie kufahamu mapenzi yako ya wokovu, ili tuyatambue mambo yanayohusu amani yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya ya 20 hadi 24. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida! Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwako mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Na tukiwa tumesimama mbele za uso wa Mungu, tukiri kwa pamoja imani ile. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi zote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wa pekee, Bwana wetu, aliyeshikwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa
21. Hulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Zaburi 107 mstari wa 20. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwenu. Tangazo la kwanza. Leo tunaendelea na masomo ya unyumba. Mada kuu ni baraka za Mungu katika nyumba zetu. Tuyaombee masomo haya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, wewe ni mwema na mwaminifu katika maisha ya watoto wako, na tena ni Mungu unayetupenda sana tangu tulipozaliwa, na wewe ndio umeweka familia ambayo ndani yake wewe unakaa nao ukitutia nguvu na kutuongoza na kutuelekeza. Tunakuomba Mungu uendelee kutuwezesha katika mazingira hayo, na kila mmoja akishika nafasi yake katika maisha ya unyumba na maisha ya familia. Tubariki sisi sote tuweze kuyakubali na kuyapokea mafundisho haya ya unyumba yanayoletwa kwetu katika kipindi hiki. Pale tutakapozingatia, nyumba zetu zitaenda kupona. Pale tutakapoyaweka moyoni, pale ambapo ni padhaifu pataenda kuimarika. Ee Mungu, utufundishe yaliyo mapenzi yako na turudi katika utaratibu wewe unaotaka. Anza nasi tena siku hii ya pili, na ikikupendeza tumalize pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen. Leo tutaongozwa na masomo haya ya unyumba kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 2 na wa 3. Nami nasoma kama ilivyoandikwa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tusikie tena kutoka katika kitabu hicho hicho mlango wa kwanza mstari ni ule wa 27 na 28. Neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Wapendwa washarika, leo ni siku ya pili Katika mfululizo huu wa masomo ya unyumba. Wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuangalia maana ya baraka tunazozipata katika nyumba zetu, na wiki hii tumepewa tena kichwa kinachosema Baba ni baraka ya Mungu katika familia. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba tunawiwa kuitambua nafasi ya baba. Kwa leo tunazungumza zaidi kuhusiana na umuhimu wa baba katika familia zetu. Na katika somo hili nimeligawa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza itachukua muda mrefu, nitachukua muda mfupi tu. Nitazungumza na unisikilize kwa makini, na baadaye tutajadili kwa ufupi. Nitatoa nafasi ya dakika mbili mbili tu kwa watu wanne wafanye itikio na kusema mawazo yao kwa jinsi wanavyomuona baba katika familia. Nitamchukua baba mmoja wa makamu na mama mmoja wa makamu na vijana wa saizi ya kati wa kike na wa kiume wenye unyumba, alafu watatueleza jinsi wanavyomuona baba. Lakini katika dondoo zangu nimeandika nafasi ya baba katika familia, na kipengele cha pili kinasema nafasi ya baba kwa mtazamo wa kibiblia, na dondoo ya tatu inasema nafasi ya baba katika mazingira ya sasa, na mwisho tutafanya hitimisho na jumulisho. Ndugu zangu wapendwa, nimesema wiki iliyopita tukijikumbusha katika mfululizo wa masomo yetu ya unyumba yanayoandaliwa na Dayosisi yetu ya Kaskazini, tulijifunza mada iliyosema baraka za Mungu katika nyumba zetu, na tuliangalia vizuri kabisa kwa undani maana ya neno baraka, tukafahamu tunapozungumza baraka tuna maana gani. Lakini tuliona pia kuwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu na kwa lugha ya asili katika Biblia kwa maana ya Kiebrania, baraka maana yake ni ufanisi, ni ufanisi au mafanikio. Na katika Biblia kuna watu wengi ambao wameonja zile baraka katika maisha yao. Hizo baraka ambazo zimewekwa katika Biblia, kuna watu ambao wamezionja katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo neno baraka ni nia njema ya Mungu kwa viumbe wake. Tunasema kwamba neno baraka ni nia njema ya Mungu kwa viumbe vyake. Kwa hiyo hili neno limekuwepo tangu mwanzo katika Biblia likimaanisha kwamba baraka ni nia njema ya Mungu kwa viumbe wake. Leo tunaangalia nafasi ya baba katika familia zetu. Nafasi ya baba katika familia zetu. Mungu aliweka nafasi ya baba kama baraka katika familia. Narudia tena. Nasema Mungu aliweka nafasi ya baba kama baraka katika familia. Hivyo wanapaswa wakae katika nafasi zao na watu wote wathamini na kuiheshimu nafasi hiyo ya baba. Ni vizuri tukafahamu kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, mwenye mipango, aliyeweka vitu vyake vizuri katika taratibu zinazokubalika. Na ili kila kitu kiende vyema, aliweka nafasi ya baba, akaweka nafasi ya mama, watoto na jamaa wengine wanaohusiana na familia. Lakini baba amewekwa kuwa kichwa cha familia. Tukisoma katika barua ya Mtume Paulo kwa Efeso mlango 5 mstari wa 23, neno la Mungu limesema hivi: kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, Naye ni Mwokozi wa mwili. Na ukisoma tena katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 17 na 19 utaona jinsi ambavyo Mungu anatufunza kwamba amemuumba mwanamume akampa nafasi ya juu na kipaumbele katika safari ya maisha. Sasa kwa kuona hivyo, hebu tuangalie nafasi ya baba kwa mtazamo wa kibiblia. Ndugu zangu wapendwa, baba ni jina linaloashiria baraka, kama tulivyosikia tangu mwanzo, ni jina linaloashiria baraka, na baba ni jina la Mungu wetu. Mara nyingi tumezoea kumwita Mungu Mungu Baba yetu wa mbinguni, lakini pia katika imani ya Kikristo tumekuwa tukikiri pia tukimtaja Mungu kama Baba. Hata leo tumesema hivyo, tukasema ninamwamini Mungu Baba muumbaji. Kwa hiyo tumemuona Baba Mungu kama Baba katika nafasi ya uumbaji, lakini pia tunapofanya sala ya Bwana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo Mungu amesimama kama Baba kwa ajili ya viumbe vyake, mapenzi yako yatimizwe na kadhalika. Lakini sio hapo tu, katika harakati za uumbaji Mungu Baba alianza kumuumba mwanaume, hakumwanza mwanamke, alianza kumuumba mwanaume au alianza kumuumba baba. Na katika mpango wa ukombozi Mungu alimteua baba wa imani ambaye ni Ibrahimu. Tunafahamu kwamba Ibrahimu alikuwa nani na ni kwa jinsi gani, kwa kiwango gani amefanyika kuwa baraka. Bwana Yesu alipozaliwa duniani alizaliwa kama mwanaume au kama baba. Kwa hiyo jina baba ni jina la heshima ya juu kabisa. Wewe baba ulioko hapa, usijione mnyonge, umepewa heshima hiyo kutoka Biblia, na kinachotakiwa kwako ni kusimama katika nafasi yako kama baba, na watu wote watakuheshimu. Kwa tunaposema leo kuwa baba ni baraka ya familia, ni lazima tumtazame Mungu ambaye ndiye aliye asili ya baraka. Tulipotazama baba kwa mtazamo wa Biblia, tumeona akionyesha nafasi ya baba jinsi ilivyokuwa tangu enzi ya uumbaji mpaka tulipokuja katika kipindi hiki cha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alizaliwa kama mwanaume. Na kuna tambio linalosema hakuna mwanaume kama nani? Kama Yesu. Sasa tukiwa tunaitwa baba, hebu tuangalie tabia au baraka tunazopata kwa Mungu Baba yetu. Tukimtazama Mungu kama baba, hebu tuangalie baraka tunazozipata. Lakini pia tujiulize, ni kwa nini tunamuita Mungu ni baba wa baraka? Ni kwa nini tunamuita Mungu ni baba wa baraka? Yako majibu mengi sana. Anatunyeshea mvua, anatupa jua, anatuongoza, anatuwezesha, anatupa watoto. Kwa hiyo tunasema huyu ni Mungu, ni baba wa baraka, na sifa zake ziko wazi kabisa ambazo tumezipokea sisi kama watoto wake. Kwanza tunaweza tukasema Mungu ni kiongozi, Mungu ni mtawala, yeye kama baba. Mungu kama baba ni mtunzaji. Mungu kama baba ni mlinzi, anatulinda. Na ni ukweli kuwa Mungu ambaye ni baba yetu hawezi kuachia nafasi ya ubaba. Ameishika kwa nguvu zake zote, hawezi kuiachia, na anaitambua na anaisimamia sawasawa kabisa.
Mungu kama baba yetu. Sasa Mungu kwa kutambua nafasi ya baba ilivyo muhimu na kubwa, aliamua kumpa jina hilo kwa lengo maalum la kupitishia baraka zake kwake, ili naye awe baraka kwa familia na jamii yake. Mwenyezi Mungu ameamua kumpa baba mwanamume jina hilo la baba, ili kwa kupitia mwanamume baraka za Mungu zipitie pale. Lakini katika maandiko matakatifu Mungu ametumia wababa wengi kuleta baraka katika familia au kwa familia zao. Katika maandiko matakatifu tunafahamu jinsi alivyomtumia mwanaume mmoja aliyekuwa anaitwa Musa, akamtumia kwenda Misri kwenda kuwachukua wana wa Israeli katika mateso. Musa akasimama kama baba, Musa akasimama kama kiongozi, Musa akasimama kama mtawala, na fimbo yake akaongoza jeshi kubwa kutoka nchi ya Misri. Lakini katika Biblia pia kuna majina muhimu kama nilivyotangulia kusema, jina la Ibrahim ambaye tunasema ni baba wa imani. Huyu amekuwa kielelezo kikubwa katika maisha ya Biblia. Lakini yupo Isaka, tunafahamu habari za Isaka aliyetupa Yakobo, ambaye Yakobo ni baba wa mataifa ya Israeli. Tunamfahamu Yusufu, bado ni mwanaume huyu. Tunamfahamu Mfalme Daudi jinsi alivyotawala enzi yake na mtoto wake Sulemani. Hawa wote wamefanyika kuwa baraka katika Biblia. Katika nafasi zao hawakulegalega. Sulemani alisimama imara, Daudi alisimama imara, walipoanguka walisimama na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Lakini Mungu anamhesabia Ibrahimu kipekee kabisa kama baba bora kabisa wa familia. Tunafahamu historia ya Ibrahimu tangu anatoka Uri wa Kaldayo kule Mesopotamia, jinsi alivyoondoka kwa maamuzi sahihi pasipo kupotoshwa. Hata wakati mwingine akipotoshwa anasema ninalolijua ni neno moja, kumheshimu Mungu na kumtii Mungu. Alipohitaji kuterereka, bado alijitahidi kusimama kama baba wa nyumba, na alikubali Mungu amuongoze. Alimtegemea Mungu na kutimiza majukumu yake kama baba wa familia. Tunafahamu alipotoka kule nchi ile ya Uri wa Kaldayo akiwa na mifugo yake na wafanyakazi wake na mke wake Sara, akaongoza lile kundi. Alipotakiwa kuelekea sehemu fulani akaenda kama kiongozi. Alipotakiwa kumshukuru Mungu akamshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu anamtazama Ibrahimu kama baba wa baraka wa mataifa. Mungu alimbariki sana yeye na uzao wake na dunia nzima, na kwa kupitia Ibrahimu nasi tukapata Mwokozi wetu Yesu Kristo, na zaidi sana tukaitwa Wakristo kwa kupitia Ibrahimu. Kwa hayo yote ndugu zangu, kwa hayo yote tunasema baba ni baraka. Baba sio balaa. Baba ni baraka. Amepewa heshima na Mungu, na kwa kupitia yeye dunia imeongezeka kwa kupitia baba. Ukiondoa baba hapata tosha. Ukiondoa baba dunia itaongezeka. Lakini Mungu amempa baba heshima ya kuiongeza dunia. Kwa hiyo tunasema hakuna mbadala wa baba. Hakuna mbadala wa nini? Hakuna mbadala wa nini? Wa baba. Ni lazima tuseme baba ni kiongozi. Baba wa kawaida sasa, kama wewe Makundi hapa, kama wewe Shayo hapa, ni kiongozi. Ni lazima tuseme baba ni mtawala, kama tulivyomtaja Mungu wetu wakati nikizungumza habari Ile kwa mtazamo wa kibiblia. Ni lazima tuseme baba wa familia ni mlinzi wa familia yake. Baba wa familia ni mtunzaji wa familia. Baba ni mwangalizi. Ndio maana tukasema hakuna mbadala wa baba. Baba ni mwenye utiisho katika familia yake. Baba anatakiwa awe na utiisho, awe na mamlaka, lakini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Awe na utiisho na mamlaka katika unyumba, lakini katika Bwana. Na katika kutambua hivyo, sasa nitoe angalizo kwamba haiwezekani baba kuiachia nafasi au kuikimbia nafasi yake au kujiuzulu nafasi yake au kupora nafasi yake. Haiwezekani baba kuachia nafasi au kuikimbia nafasi yake. Najua kuna wababa wanakimbia nafasi yake, si ndio? Anakimbia, anaingia mitini ili akirudi akute mambo yameshaendelea vizuri. Hapo ni kwamba umeescape, umekimbia, umekwepa majukumu. Sasa haitakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo haiwezekani baba kuachia nafasi, kama tulivyomuona Mungu asipoachia nafasi yake, anavyoing'ang'ania na anavyoishika sawasawa, hali kadhalika na baba wa kawaida hatakiwi kuiachia nafasi yake wala kuikimbia wala kujiuzulu. Jambo la pili, haiwezekani mtu mwingine kuchukua nafasi hiyo, kwani haikuwahi kusikika kuwa Mungu katoa nafasi yake. Haiwezekani mtu mwingine kuchukua nafasi hiyo, kwani haikuwahi kusikika kuwa Mungu katoa nafasi yake. Tena Mungu alisema akasema, mimi ni Mungu mwenye wivu. Huwezi kumlinganisha Mungu na kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ilibaki kuwa ya kipekee. Hali kadhalika na baba katika familia, hiyo nafasi inatakiwa iendelee kubaki kuwa ya kipekee kabisa. Kama Mungu angalibadilisha au kuachia nafasi yake, ukweli ni kwamba viumbe wake wangeteseka sana. Wangeteseka sana. Kwa hiyo alisimama katika nafasi yake kama kiongozi na mtawala. Na kutokana na umuhimu wa nafasi ya baba, tunasema hivi: anayeiachia au kuitelekeza au kupokonywa, kwa sababu kuna kupokonywa pia, kuna kuporwa pia. Mama anakupora nafasi, watoto wanaipora nafasi ya baba. Baba anabaki tu hapa amevaa suruali, lakini kwa kweli hana mamlaka tena. Sasa anasema kutokana na umuhimu wa nafasi ya baba, anaiachia au kuitelekeza au kupokonywa au kumwachia mwingine nafasi yake hiyo, tunasema ni fedheha na aibu kubwa. Ni fedheha na aibu kwa familia. Kwa hiyo pale tunasema pale unapoona kwamba baba hana nafasi katika maisha ya familia, wewe ni mama, ni baba, mna watoto watano, mna watoto wanne, mna watoto sita, mna watoto nane, mna watoto wawili, alafu ukakuta baba hana tena ile nafasi yake kama baba katika nyumba, basi ni hatari kubwa kabisa. Ukakuta baba hana mamlaka au uwezo wa kumwambia mke wake, kesho mama fulani tutaenda pale Ndronga, tutaenda pale Himo. Alafu mama akakwambia hapana, hapana, nimeshapanga ratiba zangu tayari. Huna tena nini? Huna tena nini? Huna tena nini? Huna tena nafasi. Huna tena nafasi. Kwa hiyo ni fedheha na aibu kubwa kabisa. Lakini sio hivyo tu, familia itaingia katika matatizo makubwa. Hiyo familia haitakuwa na upendo, kutakuwa na chuki, uchungu, na wakati mwingine Wataalamu wanasema familia itaingia kwenye kuathirika kisaikolojia. Lakini sio hivyo tu, na hata hivyo wanasaikolojia wanasema hata yule anayeachia nafasi yake, huyo baba aliyeachia nafasi yake naye huugua. Usifikiri kuna kupona hapa. Yaani wewe uliyeachia nafasi yako kama baba, na wewe unakuwa umeathirika kisaikolojia. Wakati mwingine unaweza ukawa unatembea unazungumza mwenyewe, wakati mwingine unaweza ukawa unalala huko ambapo sio nyumbani kwako, unalala tu huko, kwa sababu kuja nyumbani sasa hauna mamlaka, ile nafasi yako imeshaporwa. Kwa sababu hiyo wanasema kwamba mwenye kuachia madaraka naye anaugua. Lakini mwisho, hata hivyo, kufanya hivyo ni kwenda kinyume na makusudi ya Mungu. Ni kwenda kinyume na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu washarika, kwa mada hii ya siku ya leo tunakumbushwa kwamba baba ni baraka. Lakini pamoja na kuwa baraka, si mkamilifu, hakukamilika, ana mapungufu yake, tena makubwa tu. Sasa mapungufu hayo hayarudishwi kwa kuporwa ile nafasi yake, mapungufu hayo hayarudishwi kwa magomvi. Lakini tunasema panapotokea changamoto au sintofahamu katika familia au katika wawili hao, kati ya baba na mama, jambo muhimu sana, badala ya kuchukua nafasi ya mwenzako au kutokutambua nafasi yako, ni vizuri kukaa kwa pamoja na kuyajenga na kuyatengeneza mambo yale ambayo yamekaa vibaya. Lakini zaidi sana kuombana msamaha kuwepo kwa wanafamilia, na mwisho wa siku kusameheana pawepo, yaani watu wasameheane. Tumegombana leo, tumefurukuta sana, lakini mwisho wa siku tukirudi kwenye meza ya mazungumzo tufikie mahali pa kusameheana. Lakini pia kuchukuliana. Na wewe mama kumwambia baba kila siku kwamba baba, wewe ni baraka, umetubariki kwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ufike mahali umuone mume wako ni baraka. Mmekaa kwenye meza ya mazungumzo, mmekorofishana, lakini mlipofika mahali mkaelewana, mkashikana hivi, basi umwambie mume wangu mpendwa, unajua wewe ni mume wa familia yangu, ni baba na umetubariki kwa mengi sana. Nafikiri na huyo mume atakwambia ni kweli mke wangu. Maisha yataendelea kusonga mbele. Haleluya. Ndio. Hilo ndio jambo la msingi kwa maisha ya unyumba. Sio kuichukua nafasi ya baba na wala si baba kuachia nafasi yake. Sasa hapa nimezungumza kidogo, anitoe nafasi ya dakika 2 kuangalia nafasi ya baba katika mazingira ya sasa. Yaani wanaume, hapa ndio nilikuwa sema kwamba tutasikia kidogo alafu baadaye nitahitimisha. Wanaume au watu wanaoitwa baba. Sasa tunajiuliza katika mazingira yetu, ni baraka katika familia? Hilo ni swali nimelirusha kwenu, alafu nitahitimisha. Wanaume au watu wanaoitwa baba ni baraka katika familia? Wewe utanipa jibu lako moja tu, ndio au hapana. Kama ni hapana, si baraka, unatoa sababu yako tu, alafu unaenda kukaa. Kama ni ndio, unasema ndio ni baraka. Na kama sio baraka, mwisho wa siku na mwisho wa somo hili tutasema tufanye nini sasa kama sio baraka. Kama ni baraka, tuendelee kuwaombea wazidi kuwa baraka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachache kabisa wazungumze kwa niaba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Je, wanaume ni baraka katika familia zao? Ni swali gumu kidogo, Naomba nijibu kwa kifupi sana kwa kuzingatia hali halisi ambayo tunayo. Nasema ndio, wanaume ni baraka katika familia zao. Baraka zinazozungumzwa kwa ujumla wake ni zile zinazoonekana katika familia, matunda ya wawili kuungana na kuishi pamoja, zipo baraka zinazoonekana. Changamoto ambazo zipo katika jamii kwa sasa hivi ni katika hali za kiuelewa na za kiuchumi. Naposema kiuelewa, ni pale wawili hawa wanapotofautiana katika maendeleo ya kimaisha. Naposema kiuchumi, ni pale wawili hawa wanaposhindwa kuzingatia hali ya kipato kwa pamoja. Huyu akasema changu na mwingine akasema changu, badala ya kusema chetu. Lakini kwa ujumla baraka zipo kwenye familia. Jambo ambalo tunatakiwa kuzingatia ni kumwomba Mungu aendelee kuzifunika ili familia kwa ujumla wakapate kuwa na mwendelezo wa kuona jinsi Mungu anavyotembea pamoja nao. Changamoto ni mambo ya kawaida, na kama mchungaji alivyosema, jambo la kusameheana ili maisha yaendelee ni muhimu.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa wazo hayo, kwa tujibu swali hilo kwa kuzingatia kwamba baba ni mtawala, ni kiongozi, ni mwangalizi na ni mwezeshaji katika familia.
Bwana Yesu asifiwe. Swali letu ni kwamba wanaume ni baraka, baba ni baraka katika familia au la? Kama Mungu alivyotuumba, ameumba kwamba baba ndio kichwa cha nyumba, na kama mchungaji alivyosema, amesema kwamba bila wanaume patachimbika. Ni kweli, bila baba ndani ya nyumba kunakuwa na mahangaiko mengi sana. Wale wamama wenzangu ambao wameshaondokewa na wenzi wao wataweza kujua kwamba kwa kweli nyumba ikiwa haina baba inakuwa na mahangaiko ambayo ni kila mtu anaingia kama anapotaka na kuondoka kama anapotaka. Usimamizi wa familia unakuwa umekosa mwelekeo. Na Wachaga wanasema mwanamume akiwepo, hata kama amelala kitandani, akikohoa tu inatosha kujulikana kwamba kuna mtu. Hakuna mtu atakayeingia kwenye hiyo nyumba kama kuna mwanamume. Lakini mwanamume akiondoka, mahangaiko ni mengi. Ndio maana wamama wajane wote, wengi wao, makesi yote yaliyoko mahakamani sio ya wanaume waliofiwa na wake zao, ni ya wanawake waliofiwa na waume zao, kwa sababu baba ndio alikuwa msimamizi wa familia, na msimamizi akiondoka ndio mahangaiko yanaanza. Kwa hiyo kwa kweli, wababa, wamama mliopo, Mungu aliowabariki kuwa na wababa katika mazingira ya sasa hivi, mshukuruni Mungu sana, kwa sababu baba akiondoka ndio utajua joto ya Hiyo. Kwa hiyo mshukuruni Mungu na muangalie vizuri, kwa sababu bila wanaume patachimbika. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaomba nizungumzie baba kama ni baraka katika familia. Tunajua kwamba baba kutokana na Biblia au mtazamo wa kijamii anapaswa kuwa baraka, kwa sababu anapaswa kuwa mwajibikaji katika familia, na tunafahamu familia ni mjumuiko wa baba, mama, watoto pamoja na ndugu ambao tunaishi nao, na tunatarajia kwamba baba kuwa sauti, baba kuwa kiongozi, baba kuwa mwajibikaji namba moja katika familia. Lakini swali ni kwamba, je, ni baraka? Na kinyume cha baraka ni laana. Sasa mimi nizungumze katika hali ya uhalisia kwa mazingira tuliyo nayo. Mimi kikazi au kitaaluma ni mwalimu. Mara nyingi tukiitisha vikao vya wazazi, kati ya wazazi 10 baba ni wawili tu. Kwenye ishu za nidhamu, wanaokuja kwa ajili ya suluhu ya watoto wengi ni kina mama. Sasa tujiulize, hawa baba bado wanabaki kuwa baraka katika familia? Sasa kitu kinachoonyesha ni kwamba kina baba kwa asilimia kubwa kuna dalili fulani ambao wamejitoa nafasi zao, wameacha wajibu wao, na kuna changamoto hiyo ni kubwa sana tunaiona. Ni ukweli kwamba baba anapaswa kuwa baraka. Ni ukweli kwamba baba anapaswa kuwajibika. Ni ukweli kwamba baba sauti yake inatakiwa iwe sauti yenye mamlaka ndani ya nyumba, kuanzia mama, baba, watoto wanaelewa sauti. Lakini swali ni kwamba sauti hiyo sijui kama ipo. Sauti hiyo sasa hivi imepungua sana. Tunasikia sauti ya kwanza ndani ya nyumba, kwa maana kina mama wana sauti, wanasema, wanalalamika. Sisemi katika kusikia tu, ni kwamba ni vitu ambavyo kama mwalimu nimeshuhudia sana, na jamii inamwangalia au inatuangalia sisi kina baba kuwa watu ambao tunapaswa kuwajibika kwa nafasi zetu, na baba hapaswi kuacha familia yake nyuma. Baba anapaswa kuitanguliza familia. Ni wajibu wa baba kuhakikisha imani ya familia inakuwa imara. Ni wajibu wa baba, mahitaji ya nyumbani pale yanapatikana. Swali ni kwamba baba nafasi hiyo anayo bado? Ni nafasi ambayo inaanza kutetereka. Na mchungaji, huu ni ukweli ambao tunauona hata katika jamii. Ukitoka hapo nje sokoni, utaona kina mama wamebeba viatu. Hawa kina baba wako wapi? Wako kwenye maduka makubwa. Mbona tunasikia malalamiko ni kwamba kina baba wanadai kile ambacho kimepatikana kutoka kwa kina mama. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunayo kama kina baba kwamba sisi ni baraka, lakini tusipotimiza wajibu ile baraka inapotea, tunalalamikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kwamba kuna mazingira ambayo kweli kuna hatari mbele yetu, na Mungu atusaidie sana sana sana. Asanteni sana, nashukuru.
Asifiwe. Baba ni baraka kwenye familia. Sasa nikiweka kwenye familia za kisiku hizi vijana, inakuwa unakuwa umekuwa na baba wa zamani, mababa wa zamani, alafu kila mtu anakuwa amekuwa kwenye familia tofauti. Kwa hiyo unakuwa na mtu anaingia kwenye ndoa akiwa na mawazo kwamba baba yangu alikuwa hivi, kwa hiyo nategemea watoto watakuwa hivi. Na huyu anasema mama yangu alikuwa hivi, kwa hiyo mimi nategemea atakuwa hivi. Sasa kikubwa ni neema ya Mungu, kwa sababu tunasahau kwamba hatubeki familia yetu kwenda kwenye familia zingine, ni kwamba tunaanza familia nyingine tofauti. Sasa kuziweka hizo mbili pamoja, mara nyingi
Ni baraka au si baraka?
Ni kweli ni baraka, lakini utajua baraka Mungu atakuwa pamoja na sisi. Anaweza kuwa ni baraka lakini usione, kwa sababu unaona vitu vingine tofauti. Kwa hiyo kikubwa ni baraka, lakini kama Mungu atawezesha kuiona ni baraka.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kusema kwa haraka haraka ni baraka. Natakiwa useme ni baraka. Na kama si baraka unasema si baraka, alafu unatetea hoja yako. Lakini tunashukuru sana kwamba mmejitahidi kwa kweli na nimewashtukiza. Mungu awabariki kwa mchango wenu. Sasa ndugu zangu wapendwa, nimalize kwa kusema tu kwamba baba ni baraka katika familia, na neno la Mungu limeweka wazi na maandiko matakatifu yamesema hivyo. Jambo la msingi ni baba atambue nafasi yake na atambue nafasi hii kubwa aliyopewa na Mungu na kuisimamia vizuri ili baraka zidhihirike na familia iendelee kustawi kila eneo la maisha. Na zaidi sana wanaume warudi kwenye nafasi zao. Tufanye kazi kwa bidii, tuwe wabunifu, tujitahidi kutunza familia zetu ili mwisho wa siku familia ziseme kwamba huyu ni baba wa familia, huyu ni mume wangu. Na watasema hivyo kutokana na ule mchango mkubwa wa baba unapoendelea kuonekana katika maisha ya familia. Mungu atuwezeshe ili tunapoendelea kujifunza masomo haya yakatubadilishe na kutufanya wa baba imara katika familia zetu, na kwa kweli tukafanyike kuwa baraka. Wiki ijayo pengine Mungu akipenda, tutaendelea kujifunza nafasi ya mama kama baraka katika familia, na wiki zijazo tutaangalia pia na nafasi za watoto katika familia ni baraka au la. Mungu atubariki tangu sasa na hata milele. Amen. Lakini pia kuna wanaomshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo wamezipokea katika maisha yao na shughuli zao. Hawa nimechagua neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 90 mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini pia nitasoma Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi ya 90 kwa wale walioondokewa na wapendwa wao: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima na wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Kutoka katika Zaburi ya 92, Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Ni neno jema kumshukuru Bwana Na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Maneno hayo yakafanyike kuwa baraka katika maisha yenu na muendelee kuimarika na kupata nguvu. Tufunge macho yetu tuombe. Mungu wa Utatu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunazidi kuliinua na kulitukuza jina lako takatifu kwa sababu wewe umetupenda sana upeo. Maisha yetu yamekuwa mikononi mwako, na kila siku tunapoondoka katika nyumba zetu kutembea katika shughuli mbalimbali za kiofisi na hata zile nyingine za kibiashara na za mashambani, bado tunaendelea kukuona wewe. Tunakuomba Mungu utujaze na Roho Mtakatifu ili tuendelee kukushukuru kila wakati na tuendelee kusema asante, maana umesema shukuruni kwa kila jambo, maana ni mapenzi yako. Asante kwa ajili ya wapendwa ambao wameondokewa na wapendwa wao wazazi. Naomba faraja yako iendelee kutanda juu yao, waendelee kujawa na matumaini, lakini zaidi sana waendelee kutafakari juu ya maisha haya na baada ya maisha haya. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya shukrani wanazoleta katika madhabahu. Naomba uzipokee na kuzitakabali na zikapate kuwa harufu nzuri ya manukato katika madhabahu yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana awainulie uso wake awape amani yake. Baraka hii nawatakia sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana, mkamtumikie Mungu. Sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo.
Uyatume yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitafurahi na kushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba Baba, uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, tusiwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali. Tunafahamu kabisa kwamba leo kuna watu wamefika katika ibada hii Baba, ambao wamekuja kukutana na wewe kwa ajili ya kukushukuru kwa matendo mengi ambayo Mungu umewaifanyika katika maisha yao, na wengine wamefika Mungu sambamba na shukrani hizo, lakini wamebeba mizigo ambayo imelemea mioyo yao, na wengine mahitaji mbalimbali kwa ajili ya maisha haya. Ee Mungu, wote tunawasogeza mikononi mwako, tunawaleta katika madhabahu hii tukiamini ya kwamba mikononi mwako kuna usalama, na katika madhabahu hii kuna majibu ya kila maswali. Tunakuomba Mungu ukapate kutuwezesha ili tuendelee kukutegemea wewe katika maisha haya, huku tukifahamu ya kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ndiye peke yako unayeweza kutufariji hata pale tunapokosa matumaini. Wewe ndiye peke yako unayeweza kutupa yale mahitaji ambayo Mungu tunaleta mezani mwako, tukiamini ya kwamba kwako kuna uwezekano. Hata sasa Mungu, wako watoto wako ambao wamezungumza na wewe kwa njia mbalimbali. Wengine wameleta hata mahitaji yao wakaweka katika boksi hili. Wanahitaji majibu kutoka kwako, wanahitaji useme neno kwa ajili ya mahitaji haya. Ee Mungu mwenye rehema, Ee Mungu mwenye huruma, nenda kakutane na kila hitaji lililo katika boksi hili. Mungu ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Wanaoumwa na kuteseka katika maradhi, ukapate kuwaponya. Wenye kuhitaji fedha kwa ajili ya kuwawezesha watoto wao wanaosoma, enenda Mungu kafungue milango. Wenye kukosa amani katika nyumba zao, Ee Mungu, kwa kupitia boksi hili na maombi haya na sala hii tunayosemezana na wewe saa hii, shuka na nguvu zako Mungu ukapate kuwafungua kutoka katika vifungo hivi. Tunaamini ya kwamba Mungu wewe ndiye yule uliyefanya hivyo enzi zile na unaendelea kufanya hivyo katika zama hizi. Tujaze na Roho Mtakatifu ili kila wakati tuendelee kutambua ukuu na uweza wako katika maisha haya. Na waweka wagonjwa mikononi mwako Mungu, wanaoteseka na maradhi, wanaotembea nayo, nenda kawaguse Mungu akapate kupona. Nenda kawashike kwa mkono wako wenye nguvu na uponyaji, wakapate kufunguka sasa kipindi hiki cha mateso. Tunajua wengi wako katika hali hata ya kukata tamaa na kuchoka, wakijua kwamba sasa ndipo wanapoondoka katika maisha haya. Lakini Mungu, tunaamini ya kwamba kwako hakuna lisilowezekana. Pale tunapokuita wewe unatujibu. Hata wakati huu wa kipindi hiki kigumu ambacho watu wengi wamesimama barabarani, hawajui waende wapi, hata katika chanjo hii inayoendelea katika nchi yetu na katika ulimwengu mzima. Ee Mungu, pasipo wewe pia ni kazi bure. Tunakuomba Mungu, katika kufanya jambo hili la chanjo hii ukahusike kwa kiwango kikubwa. Tunaamini ya kwamba Mungu, makusudi yako ni mema, na wala hutatuachia tupotee na wala tuangamizwe. Mkono wako unatulinda. Hata tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, tunaamini kabisa kwamba hatutaogopa mabaya. Katika chanjo hii Mungu, tunakuomba ikafanyike kuwa baraka katika Miili ya watoto wako, wale wote ambao wamekwisha kuchanjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, chanjo hii ikafanyike uponyaji, ikafanyike nguvu kubwa katika miili yao. Hata tunapoenda kuchanja, Mungu, tukutangulize wewe, tuitangulize damu yako takatifu katika chanjo hiyo, ili kwa kusaidiana na mawazo hayo ya kisayansi, basi Mungu wewe ukapate kuonekana. Asante Bwana Yesu, hata kwa ajili ya viongozi wa kanisa, endelea kuwasimamisha ili waseme iliyo kweli yako, ile inayotoka kwako, na viongozi wa serikali na wababa wa sasa hivi na wamama na watoto, enenda ukawape nguvu na neno la hekima na busara na maarifa, ili wakakue wakikutegemea wewe na kukutazama wewe uliye Bwana wa kanisa. Ee Mungu, tunaomba hayo yote tukiamini na kupokea kutoka kwako, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu, jina lako, ufalme wako uje, mapenzi yako kama Bwana akae nanyi. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho wa ibada hii, na nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao mmeshiriki pamoja nasi katika ibada hii yenye mafundisho haya ya unyumba, lakini pia kipekee kushukuru kwa ajili ya ndugu yetu Makole ambaye anaturekodia ibada hizi na kuziweka katika mitandao KKKT Moshi Cathedral TV. Kila wakati nafikiri anafanya hivyo, na tunatambua uwepo wako Bwana Makole, tunasema ubarikiwe sana. Na tupate nafasi ya kusikiliza wakati mwingine. Unajua tunapokuwa ibadani tunakuwa hatujakaa vizuri sana, lakini ukiwa umetulia, ukiwa na simu yako unaweza kuendelea kusikiliza vizuri zaidi na kutafakari zaidi kile kitu ambacho labda amesema mhubiri ili uweze kukifanyia kazi. Mungu atubariki. Tunapotoka pale nje sasa, tunatoka tukiimba wimbo namba 326.